أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Wapenzi watukufu wa Islamu, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tunabudi kuhusiana katika masala mazima ya kumcha Allah tabaraka wa taala, nikianza binafsi kwa nafsi yangu, kwani swala la kumcha Allah tabaraka wa taala ndilo lengo kuu alilotuumbia Jalla Jalalu, na tukilifanikisha hili tutakuwa ni wenye kufaulu katika dunia hii na akhera. Ndugu wapenzi Waislamu, Allah tabaraka wa taala anatuambia ndani ya Qur'an, waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan ala kulli dhamirin yatin. Al-aya. Katika aya hii Allah tabaraka wa taala anasema watangazie hija, waamrishe hija, waende kuhiji. Na ukisha waamrisha katika utekelezaji wa nguzo hii ya hija ya tano katika Uislamu, watakuja katika pande zote za ardhi. Waislamu watakuja kwa miguu, kwa vipandwa, kwa aina tofauti tofauti za ujio wa kuizuru nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Hichi kipande cha aya kitakuwa ndio muhimili wa hotuba yetu ya leo. Tutazungumza na wenye uwezo wa kwenda kuhiji. Tutazungumza na watu ambao hawajawahi kwenda hija na wana uwezo wa kwenda kuhiji. Nini hatima yao? Kuendelea kuishi hali ya kuwa wana uwezo wa kwenda hija na hawajaenda, wanaishi ndani ya Uislamu wakiwa ni Waislamu ama vipi? Hukumu yao. Allah tabaraka wa taala ametuambia ndani ya Qur'an, walillahi ala nnasi hijju lbaiti man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Hichi kipande wa man kafara tukiache kwanza, tutakielezea baadaye ni namna gani mtu anakuwa ameikufuru hija. Chukue kipande cha kwanza cha aya. Allah tabaraka wa taala amesema ni amri kwa ajili ya Allah, walillahi, ni amri kwa ajili ya Allah, ala nnas, kwa kila mtu, kwa watu wote ambao ni Waislamu. Hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, ni fardhi ain kwa kila mtu mwenye uwezo wa kwenda hija na hajaenda aende hija.
Akasema Allah, man istataa ilaihi sabila, mwenye kuweza kusafiri mpaka pale. Aya hii ilitekelezwa katika mazingira magumu mno na Waislamu wa mwanzo, ili hali watu walikuwa wanasafiri masafa marefu kutoka Iraki mpaka ufike, walitoka Afrika, sehemu zote za dunia. Kulikuwa hakuna usafiri wa magari, wanakwenda kwa miguu. Mwenye uwezo sana anakuwa na kipandwa chake, kama ni punda au ngamia au farasi. Waliweza kusafiri kwa mazingira haya magumu kwa utekelezaji wa aya hii kipande, man istataa ilayhi sabila, atakayeweza kufika eneo husika la hija. Eneo husika la hija ni kuanzia miqat na ndani ya haramu ya Makka na nje ya haramu ya Makka, maeneo ambayo yako nje ya haramu ya Makka ambayo ni Arafa, iko nje ya mipaka ya haramu, ila Muzdalifa ambayo ni Mash'ar al-Haram iko ndani ya mipaka ya haram. Kwa hiyo hija inapatikana ndani ya Maka na nje ya Maka ambayo ni maeneo ya Arafa, iko nje ya maeneo matakatifu. Mipaka inaonyesha imewekwa kwa sasa. Watu walitekeleza hija kwa mazingira magumu mno. Anatoka na punda wake na farasi wake na ngamia wake, mtu mwingine anakwenda kwa miguu, ametia nia hija, wanasafiri miezi 3 mpaka 4, wamehirimia hija, wanatembea kwa miguu mpaka mwingine anaishiwa na zat, anaishiwa na chakula, wanafia njiani. Ilikuwa mtu akiaga anaenda hija, anaaga, sio kama sasa anatoka mtu na ndege, kama ni kutoka hapa Dar es Salaam. Kuna kipindi Saudi Arabia ikiwa inaleta ndege yake hapa Dar es Salaam miezi iliyopita michache, ilikuwa na ruti zake kutoka pale Dar es Salaam mpaka Jidda, mtu kilomita kama 3,500 anazikata kwa masaa 3 ashafika Jidda, yuko angani, hakatizi popote, ushafika Jidda. Achilia mbali kama unafanya mzunguko wa kupita, ima upite Ethiopia au nchi nyingine kama Dubai au Misri na kwingineko, lakini ni ndani ya masaa tu ya kuhama ndege unakuwa umefika ima ni Madina au Jidda, umefika. Hija imekuwa ni nyepesi. Mtu alikuwa akiaga kipindi hicho ni anaaga kweli, huenda asirudi. Kwanza kutembea kwa miguu miezi yote hiyo anakwenda, na aliye na mnyama pia ndio kipandwa chake. Mnyama anahitajia kula, anafika sehemu pia ni jangwa tupu, hakuna majani wala hakuna chakula na maji pia yamekwisha, anakufa yeye na mnyama wake. Ilikuwa ni mtu anafungasha mizigo ya uhakika wakati anakwenda hija, chakula cha kutosha, mpaka anabeba hata mikate ya kumlisha mnyama wake ikiwa hakuna majani njiani. Leo hija ni nyepesi, ilikuwa nzito kiasi hicho, lakini watu walikwenda hija na wakahiji wakarudi. Leo ni nyepesi na watu hawaendi na uwezo wanao, hawaendi na uwezo wanao. Walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila. Allah tabaraka wa taala tuambia hivyo katika sura Ali Imran. Kila mmoja ana wajibu, akiwa na uwezo hajaenda hija, ni lazima akahiji kwa ajili ya Allah Makka. Sharti ni uwezo wa kusafiri na kufika, bali hata wagonjwa, imefikia sehemu mtu anahiji yuko juu Amebebwa, ameajiri na watu, na kuna vigari rasmi vimetengenezwa vinawazungusha watu. Hata mlemavu amekaa yeye ana switch, tunaona njia zao ametengenezewa, anatembezwa na kigari kile cha umeme mpaka hija inaisha kiwepesi kabisa. Zamani kuwa anasukumwa na matoroli, sasa hivi unakodi kile kigari unakiendesha mwenyewe na vina njia zake, hakuna vurugu. Watu hawaendi hija. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna Allaha kataba alaykum alhajja fahujju. Faqala rajulun fi kulli amin ya rasul Allah fasakat. Faqala rajulun fi kulli amin ya rasul Allah fasakat. Faqala rajulun fi kulli amin ya rasul Allah faqala law qultu na'am lawajabat walamma istata'tum. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia umma, anasema na umma, akizungumza na masahaba, kauli hii tufikie mpaka sisi hivi leo. Allah tabaraka wa taala amefaradhisha hija kwenu, lazima mwende hija. Fahuju, lazima mwende hija. Aya ndiyo imefanya tahafifu maneno haya kwa kusema liman istataa ilayhi sabila, anayeweza kusafiri iwe kwa miguu, kwa kipando, akafika kule. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema na masahaba akasema, hakika Allah tabaraka wa taala amefaradhisha kwenu nyinyi hija, basi nendeni mkahiji, ni amri. Akajitokeza sahaba mmoja akamwambia, ya Rasulullah, afi kulli amin ya Rasulullah, kila mwaka twende hija ewe mtume wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza, hakujibu, na sauti inayouliza ni ya juu, afi kulli amin ya Rasulullah, kila mwaka twende hija ewe mtume wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza. Mara ya tatu maswahaba wanasikiliza, na yule bwana anauliza kana kwamba mtume hajalisikia swali lake, ananyamaza makusudi. Ya tatu akamwambia, lau qultu na'am la wajabat, ningesema ndio, ingelikuwa ni faradhi kila Muislamu aende hija kila mwaka. Walamma stata'tum, na wala msingeweza, bali kwa umri mara moja tu. Hadithi nyingine imethibitisha kwa umri mara moja, umri wa mtu. Hadithi nyingine akasema, faman zada fahuwa tatawwu'un, atakayezidisha hija akaenda mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya tatu, basi ni sunna anafanya hizo, sio lazima. Tuje kwenye fardhia, uwajibu wa hii hija. Imepokelewa kutoka kwa Ali radhiyallahu anhu. Ali anasema, man kana lahu sa'atun, man kana lahu sa'atun ila alhajj wa lam yahuj fala alayhi an yamuta yahudiyan au nasraniyan. Yeyote, huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika masahaba ambao ni ajilla, tena ambao ni wako karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliobashiriwa pepo, ni katika arbaa al-khulafai rashidin, na hawa ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai rashidin al-mahdiyin tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajid. Tumehusiwa, tumeamriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tukifuata mwenendo wake, tuusome kupitia maswahaba wake, tuwafuate makhalifa hawa. Ali radhiallahu anhu ni katika khulafa rashidin, anasema yeyote mwenye uwezo wa kwenda hija, lakini yuko ametulia na uwezo anao, hakuna sababu inayomfanya atulizane asiende hija, Fala alayhi an yamuta yahudiyan au nasraniyan, tunamhukumu sisi, yani hakuna shida yoyote akifa hajaenda hija, tunahesabu ni kama Myahudi kafa au kama Mnaswara kafa, liannahu kafara rukna alhajj, kafara birukni alhajj, kwa sababu ameikufuru nguzo ya hija. Kukufuru kwake ni kule kuwa na uwezo, hajapata kwenda hija na amekaa ametulia tu. Hija lilfaurin lilmustati, hija hukumu yake ni kwenda haraka kuitekeleza kwa kila mtu mwenye uwezo wa kwenda hija, na sio kusema mimi bado sijaamua bwana, na uwezo lakini sijaamua, yaani ukajikalia tu hivi. Hii istitaa iliyozungumzwa na Allah tabaraka wa taala, liman istataa ilayhi sabila, lilfauri la litajil, ni ya haraka, sio ya kuchelewesha. Yaani uwezo unaopata tu kwamba hapa naweza kwenda hija na kurudi, inatakiwa utekeleze, sio litaswifu, taenda tu, taenda tu, taenda tu. Wako watu wenye uwezo wakiwa na akili hii. Ni wangapi waliokufa wana uwezo wa kwenda hija na hawakwenda? Huko waliko wanatamani waje waitekeleze nguzo hii. Mpaka baadhi ya wanachuoni wakasema, kuachilia mbali waliosema akifa mtu deni la hija lilipwe, ahijiwe, wakasema kama hakutaka kwenda hija mwenyewe, huyu aliikataa hija, mali iliyobaki warithi watashambulia tu. Unataka uwekwe katika hali hiyo kwa mafuhumu haya ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena katika Khulafa Rashidin, anasema mtu huyu akifa na ana uwezo hajathubutu kwenda hija, hakuna kizuizi chochote, si tunamhesabu ni sawa na Myahudi kafa au Mnaswara kafa, yani si katika sisi Waislamu. Tutamzika iwe kama Myahudi tunamtupa, au Mnaswara tunamtupa. Kwa maana Mayahudi wanazikana wao kwa wao, Waislamu wanazikana wao kwa wao. Alokataa nguzo ya hija huyu anaitwa amekataa, kwa sababu hakuna sababu yoyote ya msingi iliyomfanya yeye asiende hija, na ana uwezo wa kwenda hija, hakuna sababu ya msingi. Ndio pale Allah tabaraka wa taala akasema, walillahi ala nnasi hijju lbaiti man istataa ilayhi sabila. Kipengele cha mwisho akasema, waman kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Ndio hawa makhulafaa wakaona kipengele hichi, mtu kuikufuru hija ni pale ana uwezo wala hana habari na hiyo hija na hajawahi kwenda. Waman kafara fa inna Allaha, atakayekufuru na ana uwezo wa kwenda. Ndio maana Allah akasema fa inna Allaha ghaniyun, Allah haathiriki chochote. Na mwenye uwezo wa kwenda hija na hataki kwenda hija, anaona anafilisika katika mali yake, au haoni hivyo, lakini anafanya taswifu, anasema ngoja ngoja nitakwendaga tu. Kumbe ukisha kuwa na uwezo ni kwenda pale pale moja kwa moja, lilfauri la litaakhir, kutekeleza pale pale, sio kuchelewesha. Mtizame khalifa wa pili Umar bin al-Khattab amirul mu'minin aliposema, laqad hamamtu an ab'atha rijalan ila hadhihi al-amsari fayanzuru kulla man lahu jidatun lilhajj falam yahuj fayadribu alayhim jizyatan fayadribu alayhim jizyatan ma hum bimuslimin ma hum bimuslimin liyamut yahudiyan au nasraniyan insha. Angalia maneno ya Umar bin Khattab, akasema ni katika moyo wangu kuna kitu kinanisukuma, napata mimi uzito katika moyo wangu, natamani niamrishe kikosi cha jeshi kizunguke katika miji yote nayo itawala mimi, wafike kila pahala, waangalie nani ana uwezo wa hija na hajapata kwenda hija.
Wakimkuta mtu huyu ana uwezo wa hija, kwenda hija na hajawahi kwenda. Sasa uwezo unaozungumzwa na Umar bin Khattab radhiallahu anhu ni uwezo gani? Na sisi kulikuwa hakuna ndege, hakuna magari, hakuna treni, ni punda, farasi, ngamia na kwenda kwa miguu. Huo ndio uwezo unazungumzwa kwamba anamiliki vipandwa kama hivyo na mali anazo, ng'ombe hizo anazo, ambazo anaweza akachukua mali ya kutosha kutembea masafa yote akafika. Ndo anawazungumza sasa, sio sisi tunaruka ndege masaa 4 huko Jidda, masaa 4 huko Jidda, aliotoka Dar na kwenda Mwanza hajafika, wewe umeshafika hija. Yule anapiga masaa 10, wewe masaa 4 huko Jidda kwa ndege, ushavaa ihramu yako, unatafuta kilomita 70 kutoka Jidda kwenda Maka, uende kwa treni au kwa gari, nayo ni lisali 1.5 au mawili, ushafika Maka ndani ya siku moja. Anazungumza Umar bin Khattab na watu ambao wanatembea kutoka makwao mpaka hija miezi 5 au miezi 10. Wakati wa kurudi watu wamechoka kweli kweli, mtu anaaga moja kwa moja. Mazingira yalikuwa ni magumu. Ndio anasema nimeazimia mimi, moyo unanisukuma nifanye hivyo, jeshi lizunguke sehemu zote kukagua nani ana uwezo wa kwenda hija na hajaenda hija. Fayadribu alaihim aljizya, wawalipishe kodi. Waliokuwa wakilipa kodi ni wale ambao hawakuwa ni Waislamu, Mayahudi na Manaswara, kwa sababu huduma wanazozipata zinasimamiwa na dola ya Kiislamu. Tukiwalipisha kodi tayari tunawahesabu si Waislamu. Akasema maneno mara tatu, ma hum bimuslimin, ma hum bimuslimin, lakini wanaswali, wanafunga Ramadhani, wanatoa zaka, lakini hija hawataki kwenda. Anasema hawa si Waislamu, si Waislamu hawa. Akitaka mtu kwa hali hiyo afe, tunamhesabu sisi ni Myahudi au Mnasara. Umar bin Khattab, maneno yanalingana na Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Tuko tarehe 18 leo Dhulqa'da, katika miezi mitukufu, miezi ambayo mtu anahirimia hija. Ilikuwa inaanza Shawwal, imepita mwezi wa hija. Shawwal sio katika hii miezi mitukufu, lakini miezi ya hija anahirimia mtu Shawwal, Dhulqa'da anakwenda mpaka Dhulhaji. Kwa nini anahirimia hija? Anatoka ndani ya miezi hii, anahesabika huyu ni haji, anakwenda. Mtu anatoka anatembea miezi 5 ndo afike kule na kipando chake, au anachukua miezi 6. Basi wanaanza kuhirimia miezi 3 hiyo kabla, anahirimia Shawwal tayari anaondoka anakwenda hija, anatembea kwa miguu, anatembea na mnyama wake, wanakwenda wanalala njiani, wanaamka, wanaishiwa na vitu, wananunua sehemu zingine, wanakwenda. Hii ni miezi ya hija. Dhulqaada anahirimia mtu hija. Tuko tarehe 18 leo, bado siku chache, na huu mwezi ni katika miezi mitukufu iliyofuatana wenyewe na Dhulhaji yenyewe na Muharram. Allah tabaraka wa taala anatuambia, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Aya ikaendelea, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Miezi hii mitukufu miongoni mwao ni Dhulqaada pamoja na Dhulhaji na Muharram, mwingine na Rajab tumeupita huko nyuma. Miezi hii mitukufu, watu wanatakiwa wasimuasi Allah ndani ya miezi hii mitukufu, kujibidisha na kujikithirisha mambo ya ibadat, mambo ya adhkar, mambo ya qiraatul Quran, mambo ya kufanya ibada mbalimbali za kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Kama masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wanamuelewa ambaye ana uwezo na hakwenda hija, si Muislamu. Wewe ni nani Mimi nitakwenda tu. Ni lini uliamka ukajipa matumaini itafikaga hija mwaka fulani, mimi nitakwenda, lakini sasa siendi, sitokuwa nimekufa. Tumepiga mfano, kuna watu wamekufa, hija walikuwa wanaisikiliza tu na wana uwezo wa kwenda hata mara 100 hawaendi. Mtu yuko tayari anasema mimi kile kifika msimu wa kiangazi naenda kupumzika Hong Kong, naenda kupumzika sijui Korea, nakaa miezi 3 na familia yangu ili angalau kubadilisha akili tu. Hija yenyewe hajaenda na anajiita ni Muislamu. Mwingine anasema naenda South Africa bondeni kule kwenye mbuga za wanyama, nakaa natulizana huko. Mambo ya kwenda kwenye ibada na familia yake, hiyo akili haipo. Kwenda hija na familia, akili haipo. Watukufu Islamu, ibada ya hija, istitaa iliyozungumzwa sio hiari, sio ikhtiyara, sio mtu achague, ana uwezo lakini achague aende lini na asiende lini. Istijabatun lilfardh, kuitikia wito wa hija ni hapo hapo unapokuwa umepata uwezo wa kwenda, ni ufanye maamuzi sasa, hija ndio hii, uende. Kuna mwingine hana uwezo, lakini uwezo anaupata sekunde tu, anakuja mtu anamwambia, ndugu yangu, jiandae uende hija, mimi nakupeleka ukatekeleze hiyo nguzo. Tayari umeshapata uwezo, tayari umeshapata nini? Uwezo wa kwenda hija. Huwezi kuanza kusema sasa mimi nadaiwa madeni, utanipa niende hija au nilipie madeni? Hiyo ni kesi yako nyingine. Mimi ni masikini, sina uwezo, utanipa mtaji kwanza au niende hija? Hiyo ni kesi yako nyingine. Unajua uwezo wa kwenda hija sasa unao. Kwani wangapi waliopewa mitaji na Allah? Allah amewapa mali na zikaisha na hija wakwenda. Eti yeye anaona ana future ya mbali sana kwamba nipate mali kwanza alafu nitaendaga mwenyewe. Yaani anakwepesha kwa namna hiyo, kuonyesha mioyo imekuwa gundu na katili na migumu, imejaa kutu. Mambo ya kiibada, mtu yuko mbali anatoa vijisababu sababu, we nipe mimi, nitakuja kwenda mwenyewe, mali nitatafuta mwenyewe. Kwani una umri gani hujaitafuta, umetafuta hujaipata? Wewe subiri mambo ya zaka huko ndio uje umwendee. Lakini amekupa kwambia tiketi hii hapa, twende hija. Tayari una uwezo wa kwenda hija. Kinachotakiwa wewe unaweza kwenda na kurudi salama. Amekuambia utakula, utalala, utahiji, utarudi. Tayari una uwezo wewe, huna sababu nyingine yoyote, huna sababu nyingine yoyote. Nenda hija, huo tayari uwezo unao. Wa aqulu qawli wa astaghfirullah li wa lakum wa sa'il muslimina jami'an fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim wa sayyidu bil ala fadlihi wa ihsanihi wa ashkuruhu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li sha'nihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi wa a'wanihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, ayuha almu'minuna ibadallah, usikum taratan kama usi nafsi awalan bitaqwa Allah azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ayuha alahibba, wa ahuthukum aidan biistikthari bis-salati ala nabiyyina al-Mustafa, fa inna Allah tabaraka wa ta'ala hathana ala dhalika qailan inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, wa khasatan yawm al-jum'ah fastakthiru bis-salati alayhi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil arba'ati khulafai rashidin wa baqiyati as-sahaba ridwanullahi alayhim ajma'in.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصرهم ضد أعدائهم. اللهم كن لهم معينا ونصيرا يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ربنا ألف بين قلوبنا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهاكم عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروه يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما نصنع. وأقم الصلاة.